Sasa tutaondoka saa ngapi hapa kweli? Wewe bibi njoo hapa kwanza. Unatokea wapi?
Mimi niko mzaliwa wa Bumbire.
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 Unaroga? Ugamba mazima?
Tinkuroga shana mbantumikisha. Acha niseme.
Huyu bibi wakati tunapika hapo nje alichukua majani ya ndizi wanayomenya,
Kapa.
ukatemea temea mate, akampelekea mbuzi yale, ile si kondoo hale.
Sikutemea mate.
Wakamkamata pale kwenye mambo yake ya kupeleka nani, kumpa mbuzi kile chakula na anakusema maganda mbuzi, anatemea temea mate, anampeleka pale. Ulipeleka ukupeleka?
Ilikuwa ni kondoo, lakini nilipokuwa nasoma neno pale, halafu nilipotoka pale, halafu nikaenda kwenye gunia, nikatoa majani ya ndizi nikaipa. Halafu nilipoipa, halafu mfukoni nilikuwa na subiri, nilikuwa na chumvi pamoja na sukari. Hivyo nilipewa na mama mmoja jikoni. Wakati nilipojikata hapa nilikuwa nafanya kazi pale, nikasema mnipe hivyo chumvi.
Ukamchanganyia kondoo.
Nikaweka mimi hapa. Halafu nikaenda nayo nyumbani, kwa sababu ile chumvi ilikuwa inakausha
Ngoja kidogo, unaroga? Nataka nikuombee uache uchawi. Unaroga?
kuroga kwangu. Sawa, mimi mtoto wangu, watoto wangu walipokuwa wamefanyaje? Wamekuwa wacha. Subiri. Mimi uchawi, kama ni uchawi kweli nilipewa na baba.
Ndio.
Niseme hivyo, Mungu anisaidie, sawa? Kwa sababu nimeshapata wokovu, Mungu anisaidie. Kwa sababu ukwetu walinifanyia uchawi tangu utotoni, hata na kuzaa watoto wangu ilikuwa kama bahati. Sababu
Ulipewa uchawi, unaroga?
mimi walikuwa
Unapaa juu?
sipai, labda wananitumikisha, wananipeleka.
Ngoja kidogo. Unautaka uchawi utaki?
Si utaki.
Uliwahi kula nyama za watu?
Nilishakula nyama za watu Itongo kwa mjomba. Na siku ile ilikuwa ni siku kuu ya mwaka. Alafu nikaenda kwa mjomba Wilibadi, alishafariki, mke wake yupo, wakanipa nyama
Una
nikazila.
za nini hizo nyama?
Nilikuwa sijui ni nyama gani, bali walinipa hata ilikuwa ni wali.
Bwana, hebu sikiliza. Uniambie ukweli.
Nilikuwa nasema
Ulikula nyama za watu? Ulikula nyama za watu?
Sikujua kwamba ni nyama za watu.
Sio hizo za mjomba tu, ulikula nyama zingine.
Sawa, walinipa bila mimi bila kujua kwa kweli.
Ulikuwa unapika usiku nyama?
Ndio maana sipiki usiku. Sasa hivi sili nyama.
Zamani ulikuwa unakula?
Zamani si mume wangu alikuwa analeta nakula.
Sio hizo zile za kupika usiku za kupaa mkaenda kwenye kikundi. Ulikuwa unaenda kwenye makaburi? Unaenda kwenye makaburi?
Walikuwa wananipeleka kwenye makaburi.
Sasa wewe bibi, kwa kweli
Nasema ukweli jameni, niko katika madhabahu.
hapana. Usipofunguka kwenye ukweli, manake utapona na watu watakuua. Ngoja, lakini ukifunguka nitakuombea na utapata msamaha.
Hebu nianze mwanzo. Sawa, nianze mwanzo kwa sababu mimi niko mtoto wa kwanza kwa baba na mama.
Baadaye mama aliniacha niko mtotoni, aliponipeleka kwao Itongo Muleba, baba yuko Bumbire. Bibi akasema kwamba hapo eti nilikuwa nalia, ninalia sana. Bibi akasema, mwanangu, nenda ukamlete mwanao. Baba akashika bebeo langu, akashika yeye baba akanifuata Itongo. Aliponifuata Itongo akanichukua, nikalelewa na bibi Angelina Maikarage.
Akafurisha uchawi.
Hapo sijui
Ah.
kweli nasema
Sasa ngoja kidogo.
Alafu
Ngoja. Unataka nikuombee?
nataka uniombee kweli kabisa, nimeteseka sana.
Nataka nikuombee. Sasa hebu kwanza nipe story ya ulikula nyama za watu, unapaa juu, unaroga, uliua. Hivi ndivyo unavyosema ni nikuombee, lakini sasa ukisema sijafanya chochote, wakati unakumbuka tena?
Sasa ngoja nikumbuke.
Unakumbuka?
Ngoja nikumbuke wakati nilipokuwa shuleni, nilipomaliza darasa la 4, Daudi mtoto wa Tebumbika na mke wake mwanamke Mziba walipika nyama na wali wakanipa.
Haya, haya, kumbuka. Wachawi hawali wali bwana, wanakula nyama za watu. Sawa, sasa bibi, wewe unatokea wapi?
Sasa hivi ninatokea Muleba. Watoto wangu walikuwa
Wewe ngoja, wamekutuma hapa?
nimekuja kuombewa. Nimeletwa.
Mbona ulienda kushughulika na kondoo kule wa nini?
Nilikuwa na unajua Muleba kwa Eriki
Kondoo wewe alikuwa na kuhusu?
alikuwa
Walikutuma sio uje kufanya kazi hapa?
walinituma kufanya kazi gani? Ya kuombewa. Kwa sababu kwa Eriki nilikuwa nafanya kazi.
Ulitumwa kufanya kazi hapa kuturoga, sio?
Wala
Mbona walikukuta kwenye kondoo unafanya nini kule?
mume wangu alikuwa ni mfugaji, alafu na mimi nisema ukweli.
Yaani Eh? Nani?
Nasema ukweli kabisa.
Nani?
Acha niseme, si waliniibia watoto.
Nilikuwa nimesimama na nilikuwa.
Eh?
Huyu mama, shalom kanisa. Mimi nimekuja siku ya kwanza, ya pili nimekutana na huyu mama chooni. Nimevua nguo nataka kuoga. Huyu mama akaja akanibonyeza kwenye tako akaniambia, haya ndio makovu alinichomaga mimi ya sindano. Nilimfanya nini? Nikamtandika, nikamwambia wewe mama una matatizo gani? Toka hapo kila nilipokuwa ninakaa ananifuata, na niliumwa sana mchungaji. Nafikiri ulipata taarifa kuwa sukari mimi imeshuka kupita kiasi na haijawahi kutokea. Ikawa yani nakuja kwenye maombi kwa mapambano, kila ninapokaa nikigeuka ninamkuta huyu mama.
Kwa hiyo huyu bibi ametumwa hapa. Ndio maana anaenda chooni, anaenda kwa kondoo aliyotolewa hapa ili watu wale, anamroga ili wote turoge. Ehe.
Na ninahisi siku ile nimefika siku ya pili wamehangaika kutoa kinyesi kule cha ajabu, nahisi ni huyu mama katoa, na nikaweka kile kinyesi pale mafungu mawili.
I say, huu makongamano kama haya wachawi kama hawakoseka. Eh? Haya, hebu tuambie.
Huyo mama na mimi nakuja kumdhibitishia. Amekuja mchana akakuta namgawia mtoto chakula, akaja akasema mtoto anaendeleaje? Akampa mkono, akasema naendelea vizuri. Akakaa amemshika mkono, amemwangalia, akasema nimpe chai. Nikasema chai hapana, atumii.
Akaona nimemkodolea macho, alipoona nimemkodolea macho akatoka anakimbia mbio.
Kuona huyu mama tulikuwa tunaosha viti pale na yeye alikuwepo, tunaosha viti. Baadaye akalala hivi chali. Nikasema huyu mbona analala hapa huku tunaosha viti?
Hebu geuka hivi. Na wewe
Pale tulipokuta tunaosha viti pale, huyu mama na yeye akaja pale akaanza kuosha viti. Baadaye nikaona amelala hivi. Nikasema mbona amelala huyu?
amelala chali.
Wakati hapa tunaosha viti akalala hivi akajifunika hivi. Nikasema tutakumwagia maji uhame hapa. Baadaye akanyanyuka akasema nilikuwa nimechoka. Akaendelea kuosha pale, kuosha pale. Baadaye sijui aliyeniita ni nani. Nikaja hivi. Nakuja hivi namkuta pale ameshika kile walikuwa anapaka mabati rangi, na yeye akaanza kupaka mabati rangi hivi. Nikashangaa, nikasema wewe mama, nimekuacha huku hapa umefika fikaje? Nikasema unapambana. Baadaye naenda bwenini pale, nilikuwa napeleka wageni kuwaonyesha mahali pa kupumzika. Namkuta pale bwenini anafanya hivi kama vile anafagia fagia pale nje nje, anaokota uchafu uchafu. Huyu mama huyu hapa.
Amen. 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 Ni usiku sasa. Njoo mwingine,
Jana usiku nilikuwa pale mbele nimekaa, mama mmoja akaniambia kwamba kuna mdada mmoja alikuwa ameanguka kifafa. Sasa huyo akaenda akatafuta maji akataka kumwagia, alafu akamlala hivi kwa juu.
Akamlalia juu.
Akamlalia juu hivi. Akaanza kumfanya hivi, anamfanya hivi. Sasa walivyoniambia nikaenda pale nikasema sasa kama umeleta uchawi utakurudia. Nikaanza kumwombea yule Subira alikuwa amelala. Akaniangalia kwa macho makali, yani akaniangalia hivi, alafu akaondoka. Baadaye kuna mama alienda kutandika pale nyuma kule ile tulipomaliza kula, akaenda kutandika. Sasa alipoanza kutandika pale ili alale, huyu mama akampiga kofi, akampiga pwa. Nikaenda nikasema, we mama, lakini unatafuta nini? Kwa nini huyu umempiga? Akaniangalia, akakimbia akaenda nje huyu mama.
Basi na wewe.
Hata kuhusiana na kondoo nilikuwa na askofu wa Kenya.
Na wewe.
Mimi ilikuwa siku ya Jumapili, tulikuwa hapo kwenye madarasa. Akamshika mwanangu, akaanza kumwangalia hivi kwenye vidole, alafu nasikia anasema sema maneno, lakini sikusikia anasema maneno gani. Tulipotoka pale kwenye madarasa, akakaita kasichana kangu kengine, akaweka madawa kwenye kiti, akaambia toa uvitupe nje. Mimi sikumuelewa huyu bibi.
Na wewe.
Amina. Shalom kanisa. Huyu mama walikuwa wamemgawa kwenye darasa langu. Tukaenda pale ili tupange mipango ya kukutanika asubuhi kwenye darasa. Sasa tulipofanya hivi kikosi, akakaa katikati yetu, akakaa hivi akawa ametulia. Akaanza kuokota vujiwe huku anatupa. Nikamuuliza, vipi mama umekuaje? Akaniambia nimemwona mchawi. Nikamwambia katikati yetu hapa sote wewe ndio umemwona mchawi peke yako. Nikamwambia kama wewe ni mchawi kwa mamlaka ya jina la Yesu, toweka. Tangu hapo sikujua kwanza amepita wapi. Akatoweka muda huo huo. Jana nikamkuta kule barabarani anazunguka peke yake. Sijui anaokota haka anaokota kile. Nikamwambia niliyekuwa naye, nikamwambia kwamba unamwona huyu mama. Jana nilimkemea kabisa, nikamwambia kwamba wewe ni mchawi. Tazama anavyovifanya. Kwa hiyo asifiche, huyu mama ni mchawi.
Wewe. Wewe.
Shalom kanisa.
Amen.
Na mimi nazungumzia huyu mama. Wakati tumefika siku ya tarehe 24, tulifika mapema. Akawa ametupokea sasa, alitukuta tulipokelewa kwenye ile nani ile holi ya kule. Sasa huyu mama akatupokea, akakuta tunatandika.
Akakufanyia nini?
Akasema nyie mnatandika hamjui kutandika vizuri. Sasa tukafikiri labda ni mhudumu wa mahali hapa ametukaribisha kama wale walivyotuonyesha mara pa kutandika. Sasa akachukua zile nyasi, anatutandikia, anatuwekea mchago. Anatuwekea, anasema mwe mnatandika hivi. Sisi zamani tulikuwa akatutandikia kweli pale, akatandaza zile nyasi. Sasa mimi cha kunishangaza leo wakati wanasema ni mchawi, kasema kumbe ndio maana labda asifunguki. Kwa sababu mimi nikuja nikiumwa mkono. Hapa nimeshaomba lakini mkono bado. Kasema huyu inawezekana huyu mama aliweka kuna zindika aliyoliweka mahali pale ili tu watu tusifunguke.
Haya. Haya. Ehe, haya. Njoo.
Shalom. Huyu mama siku ya Jumanne nilikuwa mimi na mdogo wangu tulikuwa tunajifunza hapo kupamba. Akatukuta hapo tunapamba pamba. Akaanza kutuambia, akaanza kuongea Kiruga, akavua ndala, akaanza kuongea Kiruga. Tukamwambia sisi hatukuelewi. Akasema kwani ili kanisa linadekiwaje hili? Sisi tukamkazia macho, akasema msiniogope, kwani mimi ni mchawi? Sisi tunazidi kumshangaa. Kwa hiyo ni iko tu.
Ehe, tusikie.
Huyu mama kweli ni mchawi. Kuna siku moja aliposema kwamba ni wa huku Itongo, nikamkumbuka. Walimtandika siku moja, walikuwa wanatuonyesha kwenye simu. Akasema mimi nilikuwa ninaenda kuroga huko Rushwa.
Mwae kushangilia mjasikia? Njoo tena, njoo tena mama. Njoo tena mama. Yule yule arudi yule. Yuko wapi yule mama? Waliwahi kumtandika huko.
Huko nani Itongo.
Wakamchapa.
Walimkuta yuko uchi, wakamtandika, akasema mniache, mniache, nilikuwa naenda kuroga huku Rushwa, kuna mama mmoja tunaenda kumroga. Akataja na watoto wake na ndugu zake walikuwa wanaenda kumuoga.
Unasikia bibi? Sasa unataka ulipigwa mpe?
Nilipigwa hata kanisani. Kweli sifichi. Nilipigwa, lakini walionitendea ni walikuwa wananiendesha uchi kweli.
Ulikuwa uchi.
Wachawi walikuwa wananiendesha uchi. Hizi alama niliumwa na mbwa niko mdogo.
Kwamba hata hapa alikatwa mapanga. Nilivyomhoji ameniambia kwamba alikatwa mapanga, lakini
Alikatwa mapanga humo. Hebu njoo hapa na mwingine shuhudie. Mwingine nani ashuhudie? Yuko wapi? Haya njoo.
Shalom atewa Bwana. Mimi huyu namjua kwa kuwa huyu anamzaa mke wa baba mdogo, na yule mke wa baba mdogo kijijini wanamuita mchawi kweli.
Huyu.
Mke wa baba mdogo, huyo mtoto anayemzaa anachukuliwa na baba mdogo.
Hapo umesema kweli. Hapa umesema
Wewe ulitoka Ngenge,
Oh, unamjua? Hebu sema alitoka Ngenge.
alitoka Ngenge wakamfukuza, eti nasikia anaishi huku, na jana aliniletea uji nikaunywa. Kwa kweli huyu ni mchawi kwa kweli.
Unamjua na wewe? Amen.
Huyu mama kweli ni mchawi. Alikuwa kule nyuma anacheza dance, anacheza hivi, anakatika katika. Baadaye akachukua kama vile kamfagia, anafagia, anafagia, anafagia. Baadaye akachukua pale kwenye begi, nikamuonesha mama mmoja, nikasema huyu mama anafanyaje? Akaleta kitenga akatandaza hivi, akakaa. Baadaye akatoka, akaanza kucheza, anacheza, anacheza. Nikamwangalia huyu mama vipi. Baadaye walipowaita wachawi, na mwenyewe akatangulia akaja huku, huyu mama ni mchawi kweli, tena wewe mama ni mchawi.
Na wewe?
Amen. Shalom kanisa. Mimi sio mchawi, bali ni mtu nilishateseka miaka mingi sana.
Sasa hivi tunazungumza wachawi.
Naumwa mwili. Sio mchawi mimi, wala sijaua mtu.
Sasa mbona unajitetea? Si hatujakwambia.
Teseka tu mwili wangu huu.
Mbona hatujakwambia? Mbona unajisema mwenyewe? Hatujakuuliza sisi. Mbona umejichukua mic unasema nini?
Basi samahani.
Unatokea wapi?
Mimi nimetokea Igunga kwenye kanisa ya Mele mchungaji.
Haya, wewe kaa hapo kwanza, tunashughulika na wachawi saizi hapa. Tunashughulika na wachawi. Ehe, nyinyi nanyi mlimwona?
Shalom kanisa. Kwa kweli huyu mama na mimi naamini kwamba ni mchawi, maana alikuwa nyuma yangu kila mara mwanangu anamshika kichwa, mara ananiambia tengeneza mtoto, mtoto yuko vizuri, mara anamfunua, kila mara anamwangalia mtoto akalala. Nikasema Ili nitendo gani? Ili tena mwanangu nirudi nyumbani amezidiwa, wakati nimekuja kanisani haiwezekani. Nimemwona amepita mbele, wakaanza kusema mchawi, nikasema na mimi niende. Nimekuja mbele, mtoto amechangamka, ameanza na kucheza. Alikuwa amepoa kabisa, kama anaumwa amelemewa.
I say, na wewe?
Shalom kanisa. Huyu mama kweli ni mchawi. Juzi kwenye maombi ya kanyaga kanyaga alikuwa yuko nyuma yangu, mimi nimemweka mtoto mgongoni. Nikaa nikikanyaga naona ananifuata, nikimkwepa ananifuata. Baadaye nikamwona anaanza kumfanya hivi kichwa mwanangu. Anamfanya hivi. Ya tatu nikamgeukia hivi. Nikamwambia bibi, vipi mbona unamshikashika mwanangu huku nyuma kuna nini? Akasema namtengeneza kichwa. Baadaye kesho yake kuanzia jana mwanangu mpaka leo alikuwa anaumwa.
Wewe, hebu sogea. Sogea hapa. Umeshindwa, ulitumwa kuja kuroga, Mungu amekuumbua.
Asante.
Amen. Mungu Yesu amekuumbua.
Asante.
Sasa
Asante Yesu.
unawacha uchawi?
Ninauacha kwa sababu sijui kuroga. Nauacha. Tanzia leo nimeuacha.
Mikoba iko wapi? Mikoba uliopewa iko wapi?
Mimi
Dawa ziko wapi? Sufuria sufuria, mirizirizi, mabiji, vikombe vikombe.
hivyo sina hivyo sivijui.
Sasa wewe umekuja hapa kutoroga, umeshindwa.
Hapana. Hapana.
Umeshindwa.
Labda
Umetumwa, umekuja kazini hapa. Umekuja kazini hapa.
kazi ya uchawi.
Umekuja kazini kutoroga, umetangulia kuja kuroga kongamano.
Hapana.
Sasa kama usemi ukweli, sisi tunakuacha kama ulivyo. Hatukuombei wala hatufanyi nini.
Mimi naomba nacho kilichonileta nataka niache uchawi.
Kwanza utuambie sawa uache uchawi, lakini usilikuwa unaroga.
Sasa mimi nataka kuwaeleza kwamba mimi nilitelekezwa tangu utotoni na hii mbwa kuniroga. Baba nililala na baba
Ulilala na babako mzazi?
niko utotoni, nilikuwa sivijui.
Ulilala na babako mzazi?
Baba mzazi alionizaa
Okay. Sasa wewe bwana,
kabisa kabisa, nasema ukweli. Nilala na baba, alilala na mimi, alipolala na mimi, alafu akaenda kutafuta samaki. Alipoenda kutafuta samaki, akasema nenda kwa jirani. Yule mwanamume alikuwa wanamuita yo nani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Alafu nilipoenda nikakuta wamelala. Ile mbwa ikanigata, ilikuwa inalingana hivi. Baba alipokuja akakuta nimeshafariki, akanikuta hapo, wanataka wanamsubiri baba ili waje wanipeleke hospitalini. Waliponipeleka hospitalini, baba hakunipeleka, baba alikaa kisiwani.
haya
Kwa hiyo
ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Sisi tunakuacha kama ulivyo. Kwa sababu hujaakili, maana wote ushahidi wote huu unadhihirisha wazi kwamba ulikuja kuroga hapa. Utuambie ukweli kwamba jamani, mimi nilitumwa, nipo kazini hapa, sasa naomba mnisamee, nguvu za kurudi nilikotoka zimeshindikana. Wewe unazunguka kwenye mazingira tu haya, maana ulitakiwa ufanye kazi urudi, imeshindikana. Utuambie ukweli ili tukuombee.
Mimi ninacho sasa kusema sasa hivi, labda niende nilete zile dawa nazokuwa natumia za kunywa wakati hizo nipati.
Ngoja. Ngoja. Sisi Tunakuacha. Hatukuombei kwa sababu hujataka kuacha uchawi. Uendelee na uchawi wako. Kama unaona una faida, endelea nao. Kwa sababu ukitaka kuacha uchawi, mtu anataka kuacha uchawi, lazima useme ukweli wote kwamba mimi 1, 2, 3. Hapo ndipo tunapokuombea uache uchawi.
Niseme ukweli.
Haya.
Niseme ukweli. Uchawi kweli, mimi nilikuwa natafuta dawa za kunywa, alafu baadaye uchawi ulipopanda, kwa sababu shangazi alisema, shangazi Ulelia wa kwanza akasema kwamba mimi ndiye aliyenitenda mabaya, kwa sababu shangazi alitenda mabaya, labda akaniwekea kizimu chake cha uchawi.
Kwa hiyo unaroga. Unaroga.
Wananitumikisha. Kwa hiyo nimesharoga, naroga, sawa, naroga jameni. Kwa Mungu anisamee. Watoto wangu wameniumiza, hata angalia na kichwa kwa sababu eti niko mchawi kabisa.
Wamekupiga. Unawaroga. Ni kweli.
Alama ninazo nyingi sana.
Alama za uchawi. Alama za uchawi.
Alama nilipigwa sana, tena napigwa na watu wa nje na watoto wangu na wajukuu wangu. Kweli kabisa. Mwanangu Patricia aliniletea dawa kwa kutoa, nikawe, akasema mama, piga pale ukamti kwa mtoto mbele wa kwanza wa Pacificus, ili mtoto Pacificus
Sasa achana nayo, achana nayo, achana nayo. Wewe unaroga na umekuja hapa kazini. Maana ndio maana shughuli zake zote ni za uchawi uchawi tu. Amejaribu kule kwenye viti imeshindikana, huko imeshindikana. Yaani huyu mama ni Concord, sio mchawi wa kawaida. Ni Concord kabisa. Na nyinyi mnamwacha jikoni kule anaendelea kupika vyakula hapa anatupikia, kumbe kule anaturoga. Lakini uchawi wake umeshindikana. Mpe maiki. Uchawi wako umeshindikana.
Ushindikane kwa jina la Yesu, ushindikane, nisiroge wana wa Mungu. Walichonipandikia wakinitoa, Yesu akiondoe. Kweli kabisa.
Sasa alipokuja kuroga hapa ameshindwa kurudi. Alitakiwa aje akili ziingie afanye nini? Akili zikapotea. Aoni mlango wa kutokea. Mpaka siku ifike ili adhirike basi. Wengi wanaona wanakuja mapema kuroga, inashindikana kutoka. Sasa yuko hapa, Yesu amekuumbua leo.
Asante Yesu aniunguze. Lakini kwa ukombozi wake nitapona.
Hadithi ni ndefu. Nyinyi mmechokoza tuanze mambo ya kichawi hapa sasa saa 7. Mmechokoza hapa, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Kuna watu hapa kesho Jumapili, tumeshaingia Jumapili bado kidogo, kuna watu wanaimba kwaya ya kitaifa hapa. Wana muda mfupi sana kabla ya kwenda kulala. Nyinyi mnasema tuendelee. Kesho nayo ni siku. Hebu niwaulize maskofu hapa, tuendelee tuache? Aya, hebu wote pigeni magoti, njooni hapa, wote pigeni magoti. Pigeni magoti. Piga magoti. Muda tuna wa kuwasikiliza watu wote. Piga magoti kila mmoja, muda hatuna kusikiliza watu wote. Mambo ni mengi, hadithi ni nyingi, hatuwezi kuzimaliza. Lete mic hapa, lete mic hapa, lete mic hapa. Wewe bibi, utaki uchawi
Sitaki uchawi kabisa.
kabisa? Utaenda ulete mizigo yako yote.
Nitaileta.
Haya. Anakaa wapi?
Unakaa wapi wewe mwenyewe?
Nisemeze?
Unakaa wapi?
Nakaa kwa Musa.
Kwa Musa ndio wapi?
Hapa hapa Bukajangi. Hata tukienda sasa hivi na vileta. Naenda na mtu mwingine. Ni madawa ya kawaida ya malaria.
Umeanza kufunguka.
Mtakuja kuchunguza.
Umeanza kufunguka hapa sasa. Utavileta. Haya, hebu weka mikono juu ya kichwa. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, watu hawa wakombolewe kutoka kwenye kazi za giza na kichawi. Kama wengine walivyokombolewa wakaacha uchawi kabisa, roho za uchawi zihame. Tunazitupa bahari nyeusi kwa jina la Yesu Kristo. Kila mapando ya shetani, chale zote tunafuta, kila maneno yote tunafuta. Huyo kamata vizuri huyo. Kila mipango yote ya giza tunaifuta katikati yenu. Sema futa. Kila alama za kishetani zinazofanya muonekane kwenye rada za kuzimu, futa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tangu sasa tunawaweka huru. Kama mpo kuzimu, mmefungiwa kwenye minyororo, mmekalia nyoka, toka huko, toka huko, toka huko, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto,
Ngoja, naondoka, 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 naondoka. Ngoja nibebe vitu vyangu, ngoja nibebe vitu vyangu. Naondoka, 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 nabeba vitu vyangu, naondoka, naondoka, nabeba vitu vyangu, naenda, naenda, naenda. Naenda, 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 naenda. Sirudi, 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 sirudi. Naenda, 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 naenda. Nilikufanya hivi, nilikufanya hivi, nilikufanya hivi. Naenda, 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 naenda. Nilikufanya hivi, nilikuchezea, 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 nilikuchezea. Ulikataa uchawi, ulikataa uchawi.
Moto.
Naenda, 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 Nabeba vitu vyangu, nabeba, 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 nabeba,
Moto. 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 Moto.
Para, para. Para. Taba, taba, taba.
Moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Choma, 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 katika jina la Yesu. Simama juu, kila mmoja simama juu. Kila huko simama juu, nyuma simameni juu. Na kuombea wewe ambaye ni mgonjwa, mwenye mateso, weka mikono juu ya kichwa chako. Bwana Yesu, naachilia uzima juu ya watu hawa. Kila mapando asiyopanda Yesu tunayang'oa.
Kila ugonjwa ulioko ndani ya watu hawa uame. Kila uchawi uame. Kila udhaifu toke. Majini toka. Mapepo toka. Achia watu hawa. Achia watu hawa. Achia watu hawa. Achia watu hawa. Kwa jina la Yesu. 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 Achia vifua hivi. Achia migongo hii. Achia vichwa hivi. Achia miguu hii. Achia sehemu za siri. Toka majini. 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 Achia miguu hii. Achia vichwa hivi. Achia migongo hii. Achia migongo hii. Kwa jina la Yesu. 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 Ukimwi toka. Kansa toka. Vipele toka. Miwasho toka. Utasa toka. Nguvu za giza toka. Achia. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Pokea uzima katika jina la Yesu. Nyanyua picha zako juu na nguo zako. Nyanyua picha zako juu na nguo zako. Kama hauna picha, nyanyua simu yako juu kama ina picha za ndugu zako. Bwana Yesu, asante kwa uzima juu ya picha hizi. Asante kwa uzima juu ya migongo hii, amini picha hizi, nguo hizi. Mkono wa Bwana uguse kila aliyomo kwenye simu hiyo. Ni mgonjwa na shida, kila udhaifu, kila mapepo ya hame. Toka ndani ya watu hao. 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 Achia picha hizi. Achia watu hawa. Achia watu hawa. Achia watu hawa. Yesu awape uzima, awape kazi, awatoe kwenye vitanda. Mnapoenda kutazama picha hizi, mpokee uzima. Mnapoendelea kwa maombi haya, nguo unapoenda kuvaa nguo hizi, Yesu akutembelee. Malaika wa Mungu akutembelee. Utoke kwenye maumivu na mateso, utoke kwenye utasa na maumivu ya kizazi. Mungu akupe mume, akupe mke unahitaji, akupe kile ulichokimisi kwa muda mrefu. Whether unatoka Tabora, whether unatoka Musoma, ama unatoka Bukoba, ama unatoka Mtwara, ama unatoka Lindi, ama unatoka Songea, Mbeya, Songwe, kila ina mapepo ya hame. Unatoka Mwanza, unatoka kila mahali, Simiyu, Tabora, kila udhaifu ulio katikati yako, unatoka Dodoma, Yesu akupe uzima. Unaponyanyuka leo, unapowapigia simu ndugu zako kwamba nimewaombea, uzima upitie kwenye maneno yako, waingie ndugu zako hao katika jina la Yesu. Pokea. Amen.